Miaka 100 ya uimara wa chama cha CPC na mwelekeo wa miaka 100 ya kuundwa kwa China katika safari ya ukiranja wa dunia mwaka 2049. Imeandaliwa na Ishara Maroi na somwa na Raston 4G. Wakomunisti wakiongozwa na Mao Zedong mwaka 1949 walishinda vita wenyewe kwa wenyewe ya China, The Chinese Civil War, na kuitimua madarakani serikali ya Rais Chiang Kai-shek wa chama cha kibepari cha Kuomintang, kisha kuunda Jamhuri ya Watu wa China, People's Republic of China. Hili taifa la China unaloliona sasa lina zaidi ya miaka 6,000 na ni moja ya mataifa ya kale kabisa duniani. Chama cha kikomunisti kilianzishwa baada ya mivutano tofauti ya mitazamo ya kisiasa ya wafuasi wa vuguvugu la utaifa wenye kupendelea mfumo wa uchumi wa kibepari dhidi ya wafuasi wa sera za uchumi za kijamaa waliokuwa wakiungwa mkono na Soviet Union. Mivutano hii iliendelea kwa muda mrefu hadi kupelekea pande mbili kuingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vita vya wenyewe kwa wenyewe ya China, yani the Chinese Civil War, ilipiganwa kuanzia mwaka 1927 hadi mwaka 1949. Vita ilihusisha wafuasi wa vuguvugu la utaifa wa chama chenye mrengo wa kibepari cha Kuomintang KMT kilichokuwa kinatawala Jamhuri ya China dhidi ya wafuasi wa sera za kijamaa wa chama cha upinzani cha kikomunisti cha China CPC. Chama cha CPC, yani China Communist Party, kilikuwa na mitazamo ya kuunda nchi yenye mrengo wa kijamaa ambao shabaha kubwa ilikuwa ni kuifanya China kuwa nchi ya umma ambao wakulima na wafanyakazi ndio watakuwa ngao kubwa ya taifa. Hivyo ikafanya mapinduzi kuiondoa serikali ya Kuomintang, chama ambacho kiliiletea uhuru China mwaka 1912 baada ya kuangusha utawala wa kifalme wa nasaba ya Qing na kukomboa maeneo kadhaa yaliyokuwa yakikaliwa na wakoloni wa Kireno, Ufaransa, Uingereza na Japan. Hivyo ujio wa chama cha kikomunisti cha CPC kilipelekea kuibuka kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe na kupelekea vita kupiganwa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuanzia mwaka 1927 hadi mwaka 1937 ambapo vita ilisitishwa na pande mbili ya simu ziliungana ili kukabiliana na Japan katika vita baina ya mataifa hayo iliyozuka kati ya Julai 7 mwaka 1937 hadi Septemba 2 mwaka 1945. Lengo la pande hizo hasimu kuungana ilikuwa ni kulinda China isisambaratike. Pande hasimu zilirudi tena kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1946 baada ya kitisho cha Japan kumalizika. Baada ya kushindwa vita mwaka 1900, serikali ya Kuomintang chini ya Jenerali Chiang Kai-shek na mabaki ya jeshi lake pamoja na wafuasi wake wengi ilihamia kwenye kisiwa cha Taiwan na visiwa vingine vidogo vinavyoizunguka Taiwan, ambapo waliendelea kutawala huku wakisisitiza kuwa serikali yao ndio serikali halali ya Jamhuri ya China. Wakati huo serikali ya kikomunisti nayo huko China bara ndio nayo ilijitangaza kuwa ndiyo serikali halali ya China yote, huku ikitangaza shabaha yake ni kuikomboa kisiwa cha Taiwan kutoka mikononi mwa wafuasi wa chama cha Kuomintang na kukiunganisha tena na Jamhuri ya Watu wa China. Hivyo basi, utawala wa kikomunisti ukajiimarisha China bara na kuanza kuijenga nchi katika misingi ya ujamaa. Kwanza nchi ilijengwa katika misingi ya ujamaa wa kitamaduni, lakini baadaye utawala wa Deng Xiaoping, mageuzi makubwa yakafanyika katika misingi ya ujamaa wa kisasa na wenye mrengo wa kisayansi zaidi. Tarehe 1 Julai 2021, Chama cha Kikomunisti cha CPC cha China kilifikisha miaka 100 toka kianzishwe mwaka 1921. Halmashauri kuu ya chama cha Kikomunisti cha CPC ilipitisha azimio la mwisho la mwelekeo wa chama kuhusu mkakati wa taifa la China kuwa kiranja na dola kuu duniani ifikapo mwaka 2049, ambapo China itakuwa imefikisha miaka 100 toka kuasisiwa kwake na kuundwa kwa Jamhuri ya Watu wa China. Tangu kuasisiwa kwa taifa hilo mwaka 1949, China imebadilika na kuwa na jamii iliyokumbatia mambo ya kale na kuwa taifa lenye maendeleo ya kisasa. Hamna ubishi kwamba hatua hii muhimu imepigwa chini ya uongozi wa chama cha Kikomunisti ambacho uongozi wake kwa miaka mingi ulianzisha mageuzi ambayo yalihakikisha taifa hilo katu halitengwi. Hiki ni chama ambacho ni cha pili ulimwenguni kwa idadi ya wanachama wa msingi ambao ni zaidi ya milioni 90, ikifuatiwa na chama cha Bharatiya Janata maarufu kama BJP kutoka India ambacho wanachama wake wanakadiriwa kuwa milioni 180, kinachoshika namba moja duniani kwa idadi kubwa ya wanachama wengi ulimwenguni. Lakini bado swala la uhalali wa chama cha Kikomunisti cha China hutokea karibu kila wakati, haswa katika mataifa ya Magharibi. Wakosoaji wanadai kuwa chama hicho kimekataa kuzingatia uongozi wa kidemokrasia. Lakini kulingana na wafuasi wa chama hicho, mfumo wa kisiasa uliowekwa na CPC hutoa muundo bora na mzuri zaidi wa utawala kwa China. Chama hicho kinasisitiza kwamba jukumu lake kwa taifa limeimarishwa na kiwango cha kuongezeka kwa uchumi wa nchi, ukuaji wa uchumi na utulivu wa ndani. Aidha, si siri kwamba CPC pia imetoa mwongozo kwa nchi hiyo kukumbatia utawala wa makubaliano au uongozi utawala wa mtu binafsi hadi uongozi kwa njia ya chama yamesifiwa kwa kuleta utulivu wa kisiasa na maendeleo ya kiuchumi nchini China. Aidha, mustakabali wa nchi hiyo ilionekana kuchukua mkondo mpya mara tu baada ya mkutano wa kamati kuu ya chama cha Kikomunisti 1978 ambacho kilizindua upya itikadi ambayo ililenga kuzingatia maendeleo ya uchumi. Hii iliweka msingi wa sera ya mageuzi na ufunguzi wa taifa la China. Kuashiria mwamko mpya wa nchi, chama cha Kikomunisti kiliandaa na kujitolea hadharani kutimiza malengo ya karne. Lengo la karne la kwanza na ambalo limetwikwa mikononi mwa chama cha CPC ni kujenga jamii yenye utajiri wa kiwango chochote ifikapo mwaka 2022, wakati chama hicho kiliadhimisha kumbukumbu ya miaka 100 baada ya kuanzishwa kwake mwaka 1921. Hii inamaanisha kufikia uchumi thabiti, demokrasia, sayansi ya juu zaidi na elimu, utamaduni unaositawi, maelewano zaidi ya kijamii na maisha bora. Hii imekuwa dhamira na nia ya kiongozi yeyote aliyepewa mamlaka na chama kuongoza nchi tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Watu wa China zaidi ya miaka 70 iliyopita. Kuanzia Mao Zedong, Deng Xiaoping, Jiang Zemin, Hu Jintao hadi rais wa sasa Xi Jinping. Uongozi wa kisiasa nchini humo umehakikisha kuwa uchumi wa nchi umeendelea kuongezeka kwa kasi na kwamba jamii inabaki kuwa yenye umoja na uthabiti, na hali kadhalika kuhakikisha kuwa marekebisho kadhaa yamefanywa ili kutoa msukumo kwa maendeleo endelevu ya China. Lakini pia China ni nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa dunia. Kwa sasa wana ushawishi mkubwa kwenye jamii ya kimataifa, iwe katika Asia, Afrika, Amerika ya Kusini, nyayo za China zinaonekana wazi. Mpango wa ukanda mmoja njia moja ambayo ilipendekezwa na Rais Xi Jinping na ambayo sasa imenakiliwa katika katiba ya chama. Kwa mfano, inazileta pamoja nchi kutoka bara mbalimbali Kwa madhumuni ya kipekee ya kuongeza ujenzi wa miundombinu, ushirikiano wa kifedha na kubadilishana utamaduni. Nchini China, chama tawala kimefanikiwa kuhamasisha raia wake kukataa ufisadi na kuwa na kiu ya kujinufaisha kibinafsi na badala yake kujitolea kutimiza ndoto ya China ambayo ni uamsho wa kitaifa. Tangu kuwepo kwake, chama cha kikomunisti kimekuwa kikiendekeza dhana ya utumishi kwa watu pamoja na kauli mbiu kama usijinufaishe binafsi, ila kila wakati ujaribu kuwanufaisha na wengine. Kauli hizi zimekuwa kanuni zinazotoa mwongozo kwa chama tawala na wanachama wake. Hadi leo, chama cha kikomunisti kina jukumu la kuunda sera huku serikali ikihakikisha utekelezaji wake. Itakumbukwa kuwa kutokana na sera hizi, China iliweza kuwa nchi ya kwanza kufikia malengo ya maendeleo ya milenia, hasa kwa kutoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umasikini. Kwa sasa watu zaidi katika maeneo yaliyo na umasikini wanafurahia nyumba bora, umeme wa bei rahisi, maji safi, huduma bora za matibabu na elimu. Ni vyema kukumbuka kuwa tofauti na sehemu zingine za ulimwengu, CPC inatekeleza mfumo wa kipekee wa uwajibikaji ambao katika kila ngazi ya mamlaka nchini China, kiongozi wa serikali hutumikia pamoja na afisa mwenye kiwango cha katibu wa chama. Maafisa hawa wa chama wanapatikana katika mashirika anuwai kama vile katika kampuni zinazomilikiwa na serikali, kampuni binafsi, kampuni zinazowekezwa na wageni, vyuo vikuu, hospitali na taasisi zingine za kiserikali. Mahala ambapo maafisa hawa wa chama wanahudumu, wanahakikisha kuwa ajenda ya serikali inatekelezwa ipaswavyo. Aidha, chama cha CPC kina zaidi ya mashirika ya kiwango cha msingi milioni 4.6 kote nchini China ili kukabiliana na mambo ambayo yanahitaji kushughulikiwa na serikali kwa haraka. Toka Rais Xi Jinping ashike usukani, CPC imetekeleza dhana ya maendeleo na kupitisha mkakati wa kipekee wa maendeleo ya uchumi, kisiasa, kitamaduni, kijamii na kiikolojia. Tangu alipochukua hatamu za uongozi mnamo 2012, Xi amezindua miradi mbalimbali ya kuhakikisha uthabiti wa nchi na usitawi. Katibu wa zamani wa hazina ya kitaifa nchini Marekani Henry Paulson alimsifu rais wa China Xi Jinping akimtaja kuwa kiongozi huyo wa China kama mtu anayefahamu jinsi ya kufanikisha kila jambo linalohitaji kushughulikiwa. Xi Jinping ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha CPC, kwa mfano, alizindua kampeni mahususi dhidi ya ufisadi ambayo inawalenga raia wa ngazi zote katika jamii bila kujali hadhi au cheo, bila kutazama mwanachama wa chama tawala, na ambayo kulingana na wengi kuiunga mkono imefanikiwa kwani imesaidia kupunguza uvujaji na utumiaji mbaya wa rasilimali za umma. Bila shaka chama hicho kinaendelea kukita mizizi na kuhalalisha uongozi wake nchini China kwa kuhakikisha utulivu wa kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa Wachina. Walakini, kazi yake ya kufikia malengo yake ya karne moja bado inatoa changamoto nyingi. Lakini kupitia kanuni za mwongozo wa chama cha CPC, China inaonekana iko tayari kutoa michango muhimu katika kushughulikia changamoto hizo mpaka ifikapo mwaka 2049, mwaka ambao Jamhuri ya Umma ya China itafikisha miaka 100 toka muasisi wao Mao Zedong akiongoza chama cha kikomunisti cha CPC washinde vita wenyewe kwa wenyewe ya China na kutimua madarakani chama cha Kuomintang na serikali yake iliyokuwa ikiongozwa na Rais Chiang Kai-shek na kisha kuunda Jamhuri ya Watu wa China. Lengo kubwa kabisa ni serikali ya kikomunisti chini ya chama cha CPC ni kuifanya China kuwa dola la dunia ifikapo mwaka 2049, kipindi ambacho watakuwa wanasherehekea miaka 100 ya kuundwa kwa Jamhuri ya Watu wa China. Na mpaka sasa wamebakiza miaka 27 tu. Imeandikwa na Ishara Maroi. Imesomwa kwako na Raston Foji. Tafadhali usikose kusubscribe Comment, share na kulike, lakini pia ujiunge na sisi katika video ambazo zinaendelea. Naitwa Raston 4G.